Mwisho sasa. Nisione na kusonga songa, maana wewe umependeza ndio umeingia hapa.
Pamoja na kupendeza naye anaona wivu.
Karibu.
Asante. Jamani, namshukuru Mungu. Nilikuwa na tatizo hilo. Yaani alifai kumwambia mtu yani. Naanzaje? Nilikuwa na uvimbe. Mwanzo ulikuwepo, nikaenda hospitali, ukawa unapotea potea, kumbe sijui ulijificha, baadaye ukatoka tena.
Sogeza mic mdomoni.
Nikamwambia mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, tatizo langu limerudi. Akaniambia limerudi. Kwani baba hujamshirikisha? Nikamwambia mimi baba sijamshirikisha. Naanzaje kumwambia jinsi lilivyokaa? Akaniambia nenda kamwambie. Jumanne nikaja hapa. Nikamwambia baba samahani. Yaani tunaongea vitu vingi na kushirikisha mambo mengi, lakini ili hapa likawa linaniwia ugumu kukwambia. Akaniambia kitu gani? Nikamwelezea. Akaja akaniombea, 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 akaniambia nenda kajichungulie humo, kajiangalie kama bado upo. Nimeenda kule sijaukuta.
Piga Yesu makofi kabisa kabisa. Piga Yesu tena makofi. Yaani kama sindano Yesu anatoa pa pa pa. Alafu namuombea, alafu naomba nenda katazame. Yesu Bwana anaponya kiuhakika.
Amen.
So mpige Yesu makofi kabisa. Jamani, jambo hili mwenyekiti alipewa taarifa mwenyekiti, na sio nzuri sana kuzungumza, lakini ilikuwa mahali pabaya. Ukisikia uvimbe, uvimbe kweli ambao hata madaktari alikuwa anaogopa kwenda, na maana namna kupasuliwa shida. Hebu shuhudia, malizia mama. Mungu huyu. Na wakati mwingine najaribu kufikiria singekuwaje haya mavitu kama haya yanavyotokea juu ya watu, kama si Yesu tungekuwaje? Na ndio maana tunapaswa tumtumikie Mungu sana.
Amen.
Namshukuru sana Yesu. Namshukuru Baba. Hii karakana ya Lango la Uzima sijui niseme nini.
Amen.
Nakushukuru sana Baba.
Tumpe Yesu makofi.